Mwanamichezo wa Shutikali TV umeungana na sisi kwa wakati huu, tunaweza kuzungumzia Vodacom Premier League inavyoendelea kwa sasa hivi. Kubwa kabisa ni kuzungumzia msimamo unavyoendelea, na tukiangalia mechi ya jana ambayo imemalizika kwa ushindi wa goli 1-0 kutoka kwa mnyama akimwangusha Yanga ambaye ni mtani wake wa jadi. Sasa leo tumekuja kupiga story na tukidiscuss mechi hiyo tukiwa na Ally Kamwe, yeye akiwa ni moja kati ya manguli wachambuzi wa mchezo wa mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Mambo vipi mzee?
Poa poa ndugu yangu.
Aise, unaizungumziaje mechi ya jana tukianzia hapo kwamba Simba kuibuka na ushindi wa goli 1 na Yanga kuanguka?
Kwanza mimi ambacho kimenifurahisha, unajua kuna aina fulani hivi ya unaweza kusema ni ujinga ambao ulipandikizwa kwa miaka mingi kwa jamii ya mpira, kwamba inapofika hatua timu bora na kuna timu ambayo inacheza nayo ambayo timu bora inaweza ikakosa matokeo kwa timu ambayo haijakuwa timamu. Lakini naona katika misimu ya hivi karibuni mambo yanabadilika, ukweli unarudi kubaki pale pale. Tunaona Man City wameshachukua taji la EPL, lakini wamecheza na West Ham ambayo ipo kwenye hatari ya kushuka daraja, lakini kampa 4 na amemweka katika hatari zaidi ya kushuka daraja. Barcelona amecheza na Deportivo, amepata matokeo ambayo amempa ubingwa na amemshusha daraja kwa Deportivo. Kwa hiyo unapokuwa umeijenga kuwa imara, basi always unategemea kupata matokeo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimetokea kwenye mchezo wa Simba na Yanga.
Unafikiri ni namna moja ama nyingine ambayo inamwekea kitonga kidogo Simba katika mbio zake za kuchukua ubingwa, kwa sababu hadi sasa hivi amebakia na mechi chache sana na pointi alizozibakisha ni kama 4-5 hivi aweze kuchukua kombe? Unafikiri kwamba mechi ya jana ilikuwa ina umuhimu kiasi gani kwa Simba kuweza kujihakikishia ubingwa, na hizo mechi zilizobakia unawaambia vipi watu kuhusiana na Simba kuelekea kwenye ubingwa?
Yaani hapa sio tu kitonga, yani ni kama mechi ya jana imeamua Simba anakwenda kuchukua ubingwa. Amebakisha pointi 4 ili atangaze ubingwa, pointi ambazo hakuna mtu mwingine anaweza kufikia. Sasa si usiangalie tu michezo ya Simba, angalia tu mtu ambaye anamfukuza, tuseme Yanga ambaye anamfukuza Simba, amebakia na michezo migumu mikononi mwake, ana mechi na Mtibwa, ana mechi na Azam. Kwa hiyo ni mechi ambazo hata kama Simba anaweza akaharibu katika mechi zake 4 5 zilizobakia, bado Yanga hawezi kufanya vizuri kwa kulingana na kikosi alichokuwa nacho na aina ya changamoto ambazo anapitia katika uongozi wao. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba walikwenda uwanjani kwanza wakitafuta matokeo ambayo wanajua hata tukipata ubingwa bila kumfunga Yanga, kwa tamaduni zetu za soka la Tanzania ni ubingwa ambao hauna shamra shamra. Kwa hiyo ubingwa ili upendeze lazima upate matokeo dhidi ya mpinzani wako. Kwa hiyo wamepata matokeo dhidi ya mpinzani wao, lakini matokeo ambayo yamewapeleka katika nafasi nzuri zaidi ya kuchukua ubingwa bila kufungwa.
Kuna tukio jana tuliona la Kelvin Yondani akimtemea mate Asante Kwasi. Unalizungumziaje lile swala?
Bahati mbaya sana Kelvin Yondani amefanya tukio hili katika mchezo wa dabi ambao watu wengi wanaangalia, lakini katika mchezo wa Singida United nakumbuka Shafiki Batambuzi alimtemea mate huyu huyu Kelvin Yondani. Sasa bahati mbaya sana Yondani amelifanya wakati ambao kuna kamera nyingi za Azam TV pale na kuna mashabiki zaidi ya 60,000 ambao wanafuatilia mchezo ule. Si tukio jema, ni tukio la kihuni na ambalo linatakiwa likemewe sana. Kwa hiyo tusianze kuitazama kwa Kelvin Yondani kwa sababu tu limetokea jana. Ni tukio ambalo lipo ndani ya soka letu kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama ambavyo tunapata sasa hivi msaada wa mitandao kutuonyesha matukio haya, basi inabidi bodi ya TFF iwe wakali kweli kweli kwenye kutoa hukumu. Leo nimeona ndugu yangu Haji Manara ameelezea, anasema Juma Nyoso alifungiwa kwa sababu alimdhalilisha John Bocco. Lakini pia kumtemea mtu mate namna ile ni kumdhalilisha. Unajua, unaweza ukatafuta tafsiri nyingi. Unaweza ukatafuta tafsiri nyingi kwa sababu Asante Kwasi ni mgeni, amekuja kucheza soka la kulipwa nyumbani. Kwa hiyo unapomtemea mate unaweza ukawa na tafsiri nyingi sana mbali na kimchezo wa kawaida, unaweza kusema damu zimechemka, lakini tafsiri inakuwa ni nyingi mno. Kwa hiyo ninachokiomba mimi TFF wawe wakali sana kwa matukio kama haya. Haijalishi nani kafanya katika mchezo gani, basi wote ambao wanahusika na mambo haya yakemewe. Unapokuwa unafungia macho tukio moja kuruhusu lingine litokee, basi na siku unaweza kufanya tukio kubwa zaidi.